Kulikuwa na mtoto wa mfalme, kulikuwa na mtoto wa mfalme alifanya urafiki na mtoto wa maskini. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Mtoto wa mfalme alifanya urafiki na mtoto wa maskini, wakawa katika kazi zao wanapenda range, kuwinda, wanakwenda mapolini, wanawinda, wanawinda wanyama, wakipiga ndo stare yao. Kuna watu najua stare yao kupiga wanyama tu, ndo stare yao. Sasa wakati wako porini wamewinda, wamepata mnyama wao yuko pale, wanapanga sasa kurudi nyumbani. Yule mtoto wa mfalme akaenda kujisaidia, akapata haja, akaenda kujisaidia. Wakati yuko chooni anajisaidia, akapekua mahala, kile kitendo cha kuchimba ili apate mahala pa kuweka haja yake, kulikuwa pale karibu kuna kijiti kikamchoma kwenye mkono, kikamtoa jeraha kubwa na damu zikawa zikimwagika. Akarudi ameshamaliza kujisaidia, yule mwenzake anamuona ana kovu. Yule mwenzake akachukua majani akatafuna, kisha akatemea katika lile kovu, damu ikakata, alafu akamwambia hii ndiyo kheri kwako. Nimeeleweka sawa sawa? Kamwambiaje? Hii ndiyo kheri kwako. Mtoto wa mfalme akachukia, mtoto mpumbavu nini? Mi rafiki yako nimeumia, nimetoka madamu yanatoka mpaka nakuja hapo unanitemea dawa ndo napona, unaniambia mi kheri kupasuka, yani mi kuchanika ndo kheri. Akaliweka lile fundo moyoni, wakafunga safari mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, wanafika kwenye geti ya baba yake, anawaamrisha askari, sitaki maelezo, kamata huyu, weka ndani kwanza. Akakamatwa yule kijana akatiwa ndani. Anamuuliza, kwa nini naenda ndani rafiki yangu? Ambia nakupeleka ndani kwa upumbavu wa maneno yako. Yaani mimi nimeumia, wewe unasema kwangu kuumia heri. Kaa kwanza ndani, mpumbavu mkubwa, ujue maumivu ya kuumia. Yule bwana akasema, na hii pia kuniweka ndani ni kheri. Akakaa ndani. Yule bwana hana rafiki, anawinda mwenyewe. Katika kuzunguka zunguka akaona aende mbali zaidi katika mawindo. Yale maeneo anayowinda wanyama hakuna, na kwa sababu ana bunduki yake akaiamini, akasema vyovyote itakavyokuwa sawa. Akaenda mpaka mbali. Wakati anawinda akapiga mnyama, mnyama akajeruhika, akakimbia. Wakati anamtafuta ili ampate, akajikuta kapotea mbele zaidi, akaingia mahala kuna maporomoko, akaanguka, bunduki kule na yeye kule. Aliposhuka chini akakutana na kikundi cha watu kimemzunguka. Umefuata nini hapa? Wakamkamata, wakamteka, wakampeleka mpaka kwenye makao yao wale waliomteka. Nyumbani kwao hawajui, na yeye kule aliko hana mawasiliano, bunduki ya babake kapoteza. Alipofika kwenye kile kijiji, ilipofika jioni usiku, wakampelekea kidogo chakula ale, kisha wakampelekea mjumbe, wakamwambia, leo ndio siku yako ya mwisho katika nchi hii. Sisi anapokuja mgeni yoyote huwa ndio kitoweo chetu, na mara nyingi mtu mwanamume shupavu huliwa na malikia wetu. Wewe utakuwa nyama ya malikia wetu, jiandae kesho kwa ajili ya kufa. Yule bwana anatetemeka, yani mimi ndo nakufa tena? Ilipofika asubuhi, yule bwana akakamatwa, akapelekwa kwa malikia. Wakati walinzi wamemshikia mikono ili sasa wamwanze kumuua yule malikia apate kunywa damu ya huyu kijana. Wanamchunguza mkononi, wanamkuta na lile kovu. Wale walinzi wanasema, mshenzi mkubwa, bahati yako, malikia halagi mwili wa damu au nyama ya mtu mwenye kovu. Lau tusingekukuta na kovu leo, wewe ulikuwa chakula cha malikia, ingenywewa damu yako wewe. Yule bwana anageuka, anaambiwa, heri yako kuwa na kovu wewe, heri yako. Pale pale yale maneno ya mtoto wa maskini yakajirudia katika masikio yake, heri yako ulivyoumia. Akaondoka akarudi mpaka kwa kijijini kwao. Alipofika, cha kwanza ni kumfungulia rafiki yake, Akamkumbatia, akambusu, akalia sana, akamwomba msamaha sana. Mwisho wa siku ikafikia mahali akamwambia kisa kilichomfanya kimlize. Aliposikia kwamba ameshindwa kuuawa kwa ajili ya lile kovu, na yule mtoto wa maskini akasema, na mimi heri yangu kukaa jela, lau tungeenda pamoja tungeporomoka wote huko, we ungenusurika kwa kuwa na kovu na mimi ningeuawa kwa kuwa sina kovu. Heri yangu umeniweka jela.